Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Asubuhi nyingine njema kama hii ambayo Mungu ametupatia ili tupate kuabudu na tupate kuendelea kuona jinsi mwaka huu utakavyokuwa. Najua kwamba watu wengi wamefurahi. Wangapi wamefurahi kufika mwaka huu? Wangapi wanasema kwamba acha mwaka ule uende? Bwana asifiwe sana, eh? Acha mwaka wa 22 uende. So, praise the Lord. Najua wakati huu duniani kote watu wengine ambao labda walikuwa na changamoto mwaka uliopita wa 2022 wako na furaha kubwa kabisa ya kwamba wametunukiwa kufika mwaka huu. Na vivyo ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Hata sisi tuko tayari, tuko na furaha kubwa ya kwamba tumefika mwaka huu. Lakini ningependa kusema kwamba hata japokuwa tuko na furaha kweli Mungu ametufikisha mwaka huu, lakini matatizo yako huenda yabaki tu vile vile ama yawe mabaya zaidi kuliko vile ulivyofikiria kwamba mwaka wa 22 ulikuwa mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu gani? Sababu ni ya kwamba Mungu anaweza fanya jambo, lakini wewe usipofanya ama usipokuwa pamoja na yeye, bila shaka utapata kwamba umepungukiwa mahali fulani na huwezi ukatenda yale ambayo anatakana. Kwa mfano, mwaka uliopita watu wengi walikuwa na limitations fulani fulani, walikuwa na upungufu wa kufikia hatima yao, upungufu wa kufikia upeo wao, upungufu wa kufikia jinsi vile walivyofikiria wangekuwa mwaka wa 22. Mwaka huu umefika, sisi tumetangaza ya kwamba tuta overcome kila aina ya limitation ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, kila kitu ambacho kilikuwa kinatufanya tusifaulu mwaka uliopita, mwaka huu, haleluya, mwaka gani huu wa 2022, we are breaking through all our limitations.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunatangaza kwamba tuta break through all our limitations. Na nasema kwamba hauwezi uka break through your limitation mpaka ujue kwamba limitation zako zilikuwa zipi. Hello?
Hello.
Ni wakati wa kufikiria, ni wakati wa kujiangalia, ni wakati wa kuangalia kila mahali, ni wakati wa kuangalia ratiba ambayo ulikuwa nayo, ni wakati wa kuangalia mipango ambazo ulikuwa nazo, na ni wakati wa kuangalia kujua kwamba ni jambo gani hili lililonifanya nisifaulu mwaka wa 22. Ndio sababu nasema kwamba Kama hautagundua limitation yako ilitokea wapi, ni nini hiki kilikuzingira na kikafanya wewe usifaulu mwaka wa 22, na kuambia kwamba hata mwaka huu waweza kutofaulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapoangalia wiki la pili la mwaka wa 2023, Januari tarehe 8, ningependa uwe kwa makini kabisa. Mahali ambapo nasikiliza mimi, uwe kwa makini kabisa. Jambo la kwanza ni kuanza kutayarisha kuona jinsi vile tunavyoweza kupata upenyo katika mwaka huu, jinsi vile tunavyoweza kufaulu mwaka huu. Na tunaanza kwa jambo la kuona, kutazama, kuona kwamba ni pingamizi gani hizi zilizonifanya nisifaulu mwaka huu. Haleluya. Na ndio sababu nataka bado tuangalie jambo la limitation. Limitation ni jambo gani? Jamani, nataka nizungumze hii mambo kwa upole kabisa, maana nataka mwaka huu kukisha kila mmoja wetu awe ame overcome, awe ame break through katika limitation yake. Na hauwezi ku break through limitation yako kama haujui limitation yako ni gani. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue upungufu wako ulikuwa upi. Nini hiki hukufanya? Nini hiki kilikuja mbele zako? Nini hiki kilikuzuia kufaulu mwaka wa 22? Halo?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Narudia kusema kwamba lazima ugundue. Lazima ugundue kwamba upungufu wako ulikuwa nini. Lazima ugundue kwamba ni nini kilichokuzuia ili usipate kufika hatamu ambao ulikuwa unatakana ufike. Haleluya. Kwa hivyo tutaanza pia tena kwa kuangalia limitation ni nini. Hello?
Hello.
We are looking up at overcoming your limitation or breaking through your limitation. Hiyo ndio theme yetu mwaka huu. Tutaendelea kuifuata na lazima tufanye introduction ya tosha sawa, breaking through your limitation. Ambia mwingine, breaking through your limitation.
Breaking through your limitations.
Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu sasa hapa nataka nianze na jambo ya kwamba ni limitation ni nini? Maana tunataka ku break through the limitation. Na kama hauelewi limitation yenyewe, hauta break through. Haleluya.
Amen.
Hauwezi break through kile ambacho hauelewi. Uta break through tu kile ambacho unaelewa. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu tunataka kuangalia kwamba limitation ni nini. Ndio uanze kujiangalia, ndio ujue kwamba kweli hii ilikuwa limitation yangu na sasa hivi nimekataa, siwezi kuwa limited na jambo hili tena. Bwana asifiwe sana. Now, tukiangalia katika hali ya explanation, to be limited is to be restricted, to be resisted and to be restrained. Ya kwamba kuwa limited ni ile hali ya pengine unasuiwa, kuna kitu ambacho kinakuzuia usipate upenyo. Halo?
Hello.
Kitu ambacho kinakuzuia usipate upenyo. Zamani wakati ambapo tulikuwa tunatembea na labda kuna kikundi ambacho kingekuwa kinataka kuleta vita na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu pita kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuja, kuja, kuja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kikundi ambacho kimesimama, labda ulikuwa unaenda kwa sokoni na tukawa na vijana ambao wanasema kwamba wewe hautafika kule sokoni. Kwa hivyo unapata kikundi kimesimama vile kimesimama hivyo.
Na Kefa, mimi nakuja, nataka nipenye, niende nifike katika soko kule, lakini kila mara nikitaka kwenda wananizuia. Nikikuja huku pia tena wananizuia, nikikuja huku wananizuia, hawataki nipite. Kwa hivyo nitakaa hapa, maana sasa hawa wananizuia nisifike kwa market. Kweli market iko pale pale nilikuwa nifike, lakini nimeshika hapa, nimepata kisingizio. Nimefika hapa nimepata limitation. Nimefika hapa siwezi nikapata upenyo wangu, maana hawa sasa wamenizuia. Bwana asifiwe sana. Hicho ndio tunaita kizuizi, kinakuzuia usifike mahali ulikuwa unataka kwenda. Nia yako, moyo wako, mawazo yako, kila kitu kiko pale. Ulikuwa umeiona, hata ukaandika chini, ikawa ni ndoto yako, ikawa ni destiny yako, ikawa ni mahali ambapo ulikuwa unazuia kwamba ufike, lakini kwa sababu ya vikwazo hivi, kwa sababu ya kisingizio hiki, kwa sababu ya hiki jambo ambalo hao watu hawataki ufike kule, wamefanya haujafika mwaka wa 22. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tunasema, hebu rudini hapo kidogo. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba mwaka huu tunaita jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaita jina la nani? La Yesu, ambaye yeye ni msaidizi wetu, ambaye atatusaidia ili tupate upenyo, maana sisi peke yetu hatungeweza kupata upenyo. Na kwa jina la Yesu Kristo tunaliitia tukisema, Mwenyezi Mungu, njoo mwaka huu wa 23 unisaidie nipate upenyo. Haleluya. Kwa hivyo sasa Yesu yangu yuko hapa. Huyu jamaa wa miraba, huyu jamaa ambaye hajui chochote, yeye ataenda mbele zangu na atahakikisha amepenya through, na mahali anafuata mimi nitafuata. Ngoja Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimeshindwa na nimeita jina la nani? La Yesu Kristo, aje anisaidie, anipe upenyo juu ya hivi vitu ambavyo vinazuia, hivi vitu ambavyo vinanizuia mimi. Sasa mimi najificha nyuma ya Yesu Kristo. Nimeita nyuma ya Yesu Kristo, yeye ambaye ana nguvu, yeye ambaye ana mamlaka. Amekuja sasa, amekuja sasa, anapambana, anapambana, anapambana. Haleluya. Ninasema kwamba mwaka huu lazima uelewe ya kwamba ni wapi huku ambapo umeshindwa. Wewe ulikuwa umeshinda peke yako, haungeweza, lakini tuna jemedari kwa jina lake nani? Yesu Kristo. Haleluya. Katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, kuna mahali ambapo watu walimshika Paulo na Sila. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila walikuwa wakieneza Injili, walikuwa wakisambaza Injili na kupiga Injili kila mahali, lakini tukawa na watu ambao walikuja wakasikia mbaya, wakawaweka wapi? Katika jela. Wakasema hautaendelea, hauwezi. Hapa tumefunga milango zote kwa chuma, hapa sasa tumefunga mikono zote pamoja na miguu zote kwa nyororo, hauwezi ukatoka hapa uendelee na injili yako. Haleluya. Basi wakafanya kwamba wakaona kwamba wamewaweza, wakaona kwamba hawawezi, wakatoka pale, hawana nguvu, hawana lao. Maana hawa waliona kwamba walikuwa na nguvu nyingi ambazo na akili zako ambazo wangewazuia kutoendelea kuhubiri injili. Basi wakati ule sasa Biblia inasema kwamba hawa vijana wawili walipofika pale wakasahau ya kwamba wako korokoroni, wakasahau ya kwamba wamefungwa, wakasahau ya kwamba sasa hawa watu wamefunga mikono, wamefunga miguu, wamefunga kila kitu, wakafikiria kwamba hawawezi, wakaondoka. Haleluya. Na wakasema kwamba hawa Hawakujua cha kufunga, maana hawajafunga nguvu zangu sawa sawa. Najua nina nguvu kwa mdomo, nina nguvu ya kukiri, nina nguvu ya kusifu, nina nguvu ya kuomba. Hawa hawajafunga mdomo, hawajafunga nia zangu, hawajafunga fikira zangu. Kwa hivyo sasa mimi nitamlilia Mwenyezi Mungu ambaye ana nguvu. Haleluya! Na wakajua kuna nguvu katika sifa. Ehe. Kuna nguvu wapi? Katika sifa. Wakasahau kuangalia shida yao, wakasahau kuangalia mikono zimefungwa, wakasahau kuangalia miguu zimefungwa, wakasahau ya kwamba jela ilikuwa imefungwa, wakasahau ya kwamba milango zote zimefungwa na minyororo zimefungwa kila mahali, wakasahau kulikuwa na jemedari wengine ambao walikuwa wamesimama karibu na hao kuwazuia wasiondoke. Hawakujua. Haleluya. Siku hiyo walijua hawajui. Sema amen. Siku hiyo walifanya gani?
Walijua hawajui.
Walijua hawajui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walijua hawajui. Walijua ya kwamba kisingizio chao kilikuwa bure. Biblia inatuelezea vyema ya kwamba wakati huo sasa wakagundua ya kwamba Mungu hushuka kwa sifa za Wanaisraeli. Bwana asifiwe sana. Paulo akaambia Silas, umesema mstari huu ya kwamba Mungu hushuka chini kwa sifa za Waisraeli, na sisi tuko hapa ni Waisraeli, na sisi tuko hapa tuweza kumsifu. Basi tusahau mambo mengine yote na tuanze kumsifu Mungu, maana tunataka ashuke chini. Mwaka huu ni mwaka ambao twapaswa kusahau kila jambo lolote. Twapaswa kusahau mahali tumefungwa, twapaswa kusahau zile sehemu zilizotufunga, na tuinue macho zetu juu, tuanze kumsifu Mwenyezi Mungu, ili Mungu ashuke chini katika maeneo yetu, ashuke chini katika jamii zetu, ashuke chini katika hali zetu, ashuke chini katika biashara vyetu, ashuke chini katika maisha yetu, ashuke chini katika afya yetu. Mungu akishuka chini kwa afya yako, akishuka chini kwa ndoa yako, akishuka chini kwa maisha yako, tofauti itapatikana.
Yes.
Hey. Basi Biblia inaendelea kusema kwamba walipoanza kupeana sifa. Acts chapter 16 verse 25. Praise the Lord. Walipoanza kupeana sifa na wakaanza kuimba. Na Silas akaweka wimbo na Paulo wakaongeza, na gereza lote likawa linazunguka katika hali ya nyimbo mbalimbali. Wakati wa kufumba macho na kufungua, jambo lilitokea. Hey, maana Mungu hushuka juu ya sifa za Waisraeli. Mungu hushuka juu ya sifa ya Wakristo. Mungu hufika juu ya sifa za wale ambao wanamwabudu. Wakati huo Biblia inasema kwamba mbingu ilipasuka. Praise the Lord. Mbingu ilipasuka, na mbingu ikipasuka, mwana wa Mungu katika hali ya mwangaza mkuu akashuka ndani ya pale gereza. Aliposhuka pale ndani ya gereza, milango zote zikafunguka, minyororo zile ambazo zilikuwa zimefunga Silas na Paulo zote zikafunguliwa, zikakatakatwa, na hawa jamaa wakawekwa uhuru. Haleluya! Natangaza siku ya leo, minyororo zote ambazo zilikufunga mwaka wa 22, minyororo zote ambazo zilifungwa mwaka wa 22, milango zote ambazo zilifungwa mwaka wa 22 zifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi, kila jambo ambalo limekaa mbele zako siku ya leo, mwaka huu tunapoamua Kutoangalia hizo shida, tunapoamua kutolalamika, watu wengi wanaanza kulalamika wakisema fulani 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 fulani. Mwaka huu sio mwaka wa kulalamika, ni mwaka wa kuitia jina la Yesu Kristo, ili tukimuitia tuna uhakika anashuka. Akishuka anakatakata minyororo zote, akishuka anafungua milango zote, akishuka anatoa vizuizi vyote, akishuka anatoa magonjwa yote, akishuka anaachilia pesa zote, akishuka anaachilia biashara yetu kuendelea, akishuka anaachilia finances kuja, akishuka watu wanapona. Huu ni mwaka ambao concentration yetu iko kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tusomee mstari huo. Tusomee mstari huo tuone pale watu waseme kwamba tukusoma hapo. Haleluya. Ni mwaka ambao tutapata breakthrough. Breaking through your limitation. Haijalishi limitation gani ulikuwa nayo, but nakwambia siku ya leo, you are breaking through all your limitation. Hallelujah. Hebu soma Kiswahili tafadhali.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Ilipokaribia siku, mstari wa 25 inasema hivi: ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26, ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi, hata msingi wa gereza ukatikisika. Mara milango ya gereza ikafunguka na minyororo iliyofunga kila mmoja ikafunguka.
Hallelujah. Walikuwa wakifanya nini?
Walipoomba.
Hebu tuangalie mstari huo. Ni nini iliwafanya minyororo zikafunguka, milango zikafunguka? Ni mambo mawili tu walioanza kuyafanya, hata ijapokuwa kwamba wengine walikuwa wanasikiliza, wengine hawakuwa wakiimba, wengine hawakuwa wakiomba, lakini hawa waliendelea bila kuwa na aibu. Oh, hallelujah. Kiingereza chasema hivi: but at midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Hallelujah.
Amen.
Singing hymns to God. Mwaka huu unapoendelea katika hali ya kuondoa visingizio, katika hali ya kufungua milango zako, katika hali ya kufunguliwa wewe ambao ulikuwa umefungwa kwa mambo mbalimbali, mambo mawili lazima uyafanye. Jambo la kwanza tumezungumzia mahali ambapo Mungu hushuka kwa sifa za Waisraeli. Oh, haleluya. Amua mwaka huu ya kwamba hautalalamika. Huu si mwaka wa kulalamika. Maana Waisraeli walipotolewa Misri kwenda Canaan, kitu ambacho kiliwazuia kutoingia Canaan kilikuwa kulalamika. Na siku ya leo tunaona kwamba ikiwa tutaendelea kulalamika, oh, mwaka jana njaa, oh, mwaka jana corona, oh, mwaka jana magonjwa, oh, mwaka jana, kulalamika hukufanya kuona shida. Bwana asifiwe sana. Unapolalamika, moyo wako ukijawa na kulalamika, kulalamika hukuonyesha shida, kulalamika huibuka shida, kulalamika inakuonyesha kwamba shida inakuwa kubwa, kulalamika kunaongeza shida kuwa kubwa. Kulalamika kunamwambia shetani umemweza. Haleluya. Unapolalamika shetani anaona kwamba basi finya kabisa, finya, finya yeye kabisa. Unajua sasa unapolalamika Shetani analeta mapepo mengine nayo inakufinya kabisa. Inafinya kabisa, maana yeye anafurahia kuona watu wa Mungu wakilalamika. Anafurahia kuona watu wa Mungu wakilialia. Anafurahia kuona mtu wa Mungu wakionyesha kwamba wanafinywa. Hallelujah. Praise God. Wakati ambapo nilikuwa shuleni, wakati mmoja pia tena. Hello.
Hello.
Vijana walikuwa wakipeana majina ya kudania. Is it kudania ama kudhania? Kudania. Eh? Ta.
Kutania.
Praise the Lord. Walikuwa wakitania. Eh? Na mimi wakaniita jina Rombo. Eh? So waliona huyu ni Rombo. Rombo unajua katika Kiswahili, Kiingereza kama ni kwa Kijaluo ni nini? Ni kondoo, si ndio eh? So they are calling me Rombo, Rombo. Na mimi nikakasirika kabisa. Who are you calling Rombo? Who are you calling Rombo? Mimi sio Rombo. Bwana asifiwe sana eh? Wangapi wanakumbuka hiyo? Sasa mimi nakalalamika na ninapigana na wale ambao mimi sio Rombo, mimi sio Rombo. Nilipokuwa nikiendelea kulalamika na kukasana na kupigana nao, ndio walikuwa wakizidi zaidi kuniita Rombo. Wangapi naelewa what I'm saying? Praise the Lord eh? Yaani sasa walifurahia kila mara wangesema hilo alafu nikasirike, basi wanafurahia. Wanafurahia kwamba sasa tumemweza. Sasa tumemweza. Hata naona vijana sasa Rombo, Rombo, Rombo. Maana najua kwamba sasa naanza kufuata. Nikifuata huyu, huyu naye anaanza. Nikifuata huyu, huyu naye anaanza. Mpaka mwenyewe ninachoka tu, na hiyo ilikuwa furaha yao. Haleluya.
Amen.
Basi nikafikia mahali fulani, mtu akiniambia kwamba wachana tu. Wewe tu kuwa calm. Jiona kama pengine umekubali hiyo. Bwana asifiwe sana. Jifanye umekubali. Nilipokubali, wakisema Rombo, asi ndio. Rombo ndio. Hiyo mambo ikakwisha tu hivyo namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana sasa ile furaha ambayo ulikuwa nayo ya kwamba ukiniita Rombo nitakasirika, nitafuatana nao, ikawa hakuna. Sasa nimekubali mimi ni Rombo. Unafikiria mimi ni Rombo? Kwa maana kweli mimi sio Rombo. Hata kusema mimi ni Rombo, mimi sio Rombo. Nikakubali tu hivyo. Nikakubali hata kusema kwamba mimi ni Shingwa. I am not a Shingwa. Ukisema kwamba mimi ni mtu wa magonjwa, sina magonjwa, maana Yesu yuko, anakuja kuosha dhambi zangu zote, anakuja kuosha makosa yangu yote, hata magonjwa yangu yote atapata kuyaosha. Kwa hivyo hata kuniita mimi sitabadilika kuwa majina yako. Mwaka huu ni mwaka wa kubadilisha majina. Haleluya. Tunabadilisha majina, maana wale ambao walikuwa wamefungwa wataitwa wameachiliwa huru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati wale wanajela waligundua, hey, mambo yao imeenda bure. Hey, mipango zao zimeenda bure. Hey, kufunga kwao kwa jela, kufunga kwao kwa minyororo zote zimetoka, wakaanza kutetemeka. Mwaka huu ni mwaka wa shetani kutetemeka, sio Kefa kutetemeka tena. Ni mwaka wa shetani kutetemeka, ni mwaka wa wale mapepo ambao walikuwa wananifunga kutetemeka. Mimi sitatetemeka tena, maana najua kwamba nina Mwokozi. Ninapoita jina lake, ninapoomba, ninapochukua wakati katika maombi, ninapochukua wakati katika sifa, yeye anashuka. Haleluya. Yesu anashuka ndani ya maisha yako, anashuka ndani ya maisha yako. Ikiwa utapata kuchukua mambo mawili haya ambayo Paulo walichukua, wewe milango zako zote zinafunguliwa sasa.
Amen.
Haleluya. Ndalinda bowa mahono nebirenje, ndalinda bowa mahono nebirenje, ndalinda bowa mahono nebirenje, haluno sangala ngambolola.
Da.
Let me tell you, vifungo vyote ambavyo shetani alikuwa amenifunga, mapepo yote ambayo ilikuwa ikinifuata, mapepo yote ambayo ilikuwa na furaha imenifuata, imenifunga, haitaniweza tena mwaka huu.
Sema amen. Listen. Ndio sababu nilikwambia kwamba usipogundua hautauliza msaada. Lazima ugundue ndio uulize msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio uulize msaada kutoka kwa Mungu atakayeshuka sasa na kukusaidia kupata upenyo. Jamani, wiki hili, mwezi huu ni mwezi wa kujitazamia, ni mwezi wa kujiangalia, ni mwezi wa kujua kwamba ulifeli upande gani, ni upande gani ambapo haukufua dafu. Haleluya! Ni wapi ulikuwa umefungwa? Ni wapi ulikuwa uondoki? Ni wapi ulikuwa uondoki uendelee mbele? Jamani, siku ya leo watu wengi wamefungwa na mapepo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Na mapepo hayo yanawafuata kila wakati. Chunga mapepo yao yakisifuata tena. Pepo la usharati, pepo la fitina, pepo la ufukara, pepo la kufanya mtu wa fitina kila wakati na usharati kila wakati, pepo la kusengenya watu kila wakati, pepo la kudharau watu wengine, pepo la kudharau viongozi wako, pepo ambalo la kufuata kila wakati. Unasema hautafanya, unapata umejifanya tena. Chunguza mambo ambayo mwaka uliopita ulikuwa unasema kwamba utayafuata na baadaye unayafuata, hautafanya na baadaye unafanya. Chunguza haya maneno uone. Mwaka huu ni mwaka ambao lazima ulete tofauti ndani ya maisha yako. Sema amen. Watu wamefungwa katika usharati, watu wamefungwa katika fitina, watu wamefungwa katika dhambi, watu wamefungwa katika ufukara, watu wamefungwa katika curses. Hawataki kutoka. Kama Paulo na Sila hawangetaka kutoka, wangekuwa tu hapo. Lakini wakajua kwamba maombi na kupeana sifa kwa Mwenyezi Mungu sitavuta Yesu Kristo kuja chini na kuwaachilia. Haleluya. Ninajuaje kuna watu ambao wanapenda hayo mapepo? Kuna watu ambao hawataki kutoka mahali ambapo wako, hawataki kuachana na yale mapepo ambayo imewafunga. Najuaje? Najua kwa sababu tunaposema kwamba njia moja tu utakayosaidika ni njia ya maombi. Njia moja tu utakayosaidika ni njia ya kupeana sifa. Na tunatangaza maombi, wewe hauonekani. Haleluya. Tunatangaza tuombe na kufunga, wewe hauonekani. Tunatangaza kuja tupeana sifa, wewe hauonekani. Inamaanisha kwamba hauhitaji usaidizi wa Mungu, unafurahia kukaa pale. Haleluya. Wangapi wanajua wakati mwingine hata wale ambao wanakunywa pombe huwa hawapendi kunywa pombe? Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanakunywa pombe huwa hawajui, hawapendi. Wanapatikana tu pale, lakini hawapendi kuendelea kunywa pombe. Wanakataa siku ya leo, lakini baada ya siku mbili wanaona kwamba hiyo pepo inarudi. Baada ya siku tatu hiyo pepo amerudi. Wengine hawapendi hata kuvuta sigara, lakini unaposema siku ya leo sitakunywa sigara hata siku moja, sitakunywa, nimekataa hizi vitu, unapata pia tena amevaa nini? Amekunywa. Siku ya leo sitafanya usharati wowote, nakataa kabisa. Unapata baada ya siku mbili amepatikana. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu haujaamua usaidiwe kutoka hilo pepo. Unapenda hilo pepo, na nakwambia usipoamua kubreak hilo pepo alitakatika. Haleluya. Lazima uamue kwamba hili pepo halitanifuata tena. Sema amen.
Hallelujah. The spirit of limitation makes life to perform below capacity and frustrates people from being all they could be. Hallelujah. Spirit hii ya limitation, pepo hili la limitation linafanya mtu maisha yake inakuwa maisha ya frustration, maisha ya kujuta. Na Biblia nimesema linafurahia kuona kama umejuta, linafurahia kuona kama unalalamika, linafurahia kuona kama unalala njaa, linafurahia kuona kama ndoa yako inaharibika, linafurahia kuona watoto wako wakisambaratika. Pepo hili linafurahia. Lakini Mungu ametupa nguvu za kupenya na kuharibu ili pepo la limitation. Hallelujah. Limitation has the power to destroy destiny, to steal glory and joy. Praise the Lord. If you don't break the yoke of limitation, you can never get to where God wanted you to be. Na ndio sababu tunasema kwamba mwaka huu lazima tuitie Mungu atusaidie kuvunja hili pepo la umaskini, pepo la mfitina, pepo la usharati, pepo la kutembea hapa na pale, pepo la kutoomba, pepo la kutosifu, pepo ambalo linafurahia tukae tu pale pale pasipo kusonga mbele ama kurudi nyuma. Ni wewe kuamua. Naweza kuhubiri vile nahubiri hivi, watu wengine wanaweza kuhubiri wakuombee, wakuwekee mikono, wakuwekee miguu, lakini hakuna tofauti itakaotendeka. Lazima wewe mwenyewe uamue. Let me tell you, that's why nowadays watu wanakimbilia kwa wasali, wanaenda kule kwa wasali, wakirudi bado walivyokuwa vile walikuwa. Wakienda kule pepo inaonekana limekimbia, lakini wakirudi nyumbani bado vile walivyokuwa, bado mahali pale waliokuwa, hawasongi, hawatoki, bado wametawaliwa na shetani. Nataka nikwambie ya kwamba msali hatakusaidia. Hallelujah. And I want to say further again, Kefa hatakusaidia. Hallelujah. Kuna mmoja ambaye anaweza kusaidia, jina lake ni Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa nini nasema hivyo? Katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, Biblia inazungumzia mahali ambapo kulikuwa na watu ambao walikuwa na shida mbalimbali, wamekusanya mahali fulani ili shida zao zitatuliwe. Hallelujah. Soma verse 3. Verse 3 only, please. Verse 3, because of time. I'm almost finishing up time so that we can go up next part. Hallelujah. Tutaendelea na hii topic baadaye. Praise the Lord. Soma hiyo verse 3.
Yohana 5 mstari wa 3 inasema ya kwamba hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe.
Aha, endelea verse 5.
Mstari wa
Okay, endelea tu.
4, kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Mstari wa 5, mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Mstari wa 6, Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye alijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Mstari
Hallelujah. Aha, akamwambia
Mstari wa 8, Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako uende.
Haleluya. Nataka hata baada ya hapa uende usome mstari huo vizuri. Katika hii hali kulikuwa na watu ambao wamezingira a pool wa Bethsaida. Bwana asifiwe sana. Pool hiyo watu wa aina yote magonjwa walikuwa wameizingira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wamefanya nini? Wameizingira. Sisemi usome saa hizi, saa hizi sikiliza mimi. Tafadhali saa hizi usikilize mimi. Utasoma baadaye. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamefanya nini? Wamezingirwa. Yaani watu walikuwa kila mahali wamewazingira, na ikawa kuna mmoja ambaye alikuwa ana magonjwa kabisa na amepooza kabisa, hawezi akajiweza. Na alikuwa amezingirwa na watu wengine ambao walikuwa wanaona, watu wengine ambao wangetembea, watu wengine ambao wamefanya mambo yote, lakini moto ilikuwa hapa. Kwa kila mara basi sasa Roho wa Mungu ama malaika walipokuja kudisturb that water, mtu wa kwanza kuingia ndiye alikuwa anapona. Lakini kwa sababu huyu sasa hakuwa na uwezo wa kujitumbukiza pale, basi alikaa pale kwa miaka 38. Sijui wewe umekaa katika shida zako kwa miaka mingapi? Sijui wewe umekaa katika hali yako ukinasa shida zako, ukinasa problem zako, ukilia problem zako, hauna mtu ambaye anakusaidia. Yesu alipokujia hapo hiyo njia, akaangalia katika ile umati, kulikuwa na watu wengi, lakini moyo wake ikamwelekeza kwa mtu mmoja ambaye alikuwa na shida hizo. Akasema, wewe niambie, umekuwaje hapa? Akamwambia, sina mtu wa kunisaidia. Haleluya. Mwaka wa 22 haukuwa na mtu wa kusaidia. Katabu zako haukuwa na mtu wa kusaidia. Lakini angalia, fungua macho yako katika hali ya maombi, fungua macho yako katika hali ya sifa. Yesu anapita leo, anapita saa hii, anapita katika neno hili. Ninapohubiri neno hili, sikiliza, Yesu anapita. Yesu yuko karibu na wewe, anakuuliza, je, wataka nikufanyie nini? Ehe. Wataka nikufanyie nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia, simama. Haleluya. Okota godoro yako, nenda. Haleluya. Pigia makofi tafadhali. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu sio mwaka wa kuendelea kukaa mahali pamoja. Mwaka huu sio mwaka wa kuendelea pale pengine. Tafuta uso wa Mungu, tafuta sauti ya Mungu, tafuta Mwenyezi Mungu. Achana na hali ya kutafuta basali, hali ya kutafuta false prophets, hali ya kutafuta Kefa, hali ya kutafuta mtu mwingine ya kwamba yeye anaweza kukutoa mahali ambapo uko. Huo ni uongo mtupu, maana huyu mtu alikaa pale miaka 38 akitafuta mtu amtoe, hakupata hata mtu mmoja. Hata leo siwezi nikakuahidi naweza kukusaidia. Utaangalia sana, utanitazama sana, utaniomba sana. Sina uwezo. Sio kwa sababu sitaki, sina uwezo. Wote tumekaa hapa, wote ni wagonjwa, wote tuko na shida. Mgonjwa hawezi kusaidia mwingine, yule ambaye amelemaa hawezi kusaidia mwingine, kipofu hawezi kusaidia mwingine. Wote sisi ni vipofu, wote sisi ni wagonjwa, wote sisi tuko na matatizo. Mtu mmoja tu ambaye hana matatizo, naye jina lake ni nani? Ni Yesu. Ukiitia hili jina, mtazamaji, nakwambia kwamba utapata uponyaji wako, utaondoka katika hiyo godoro, utaondoka katika mahali pale ambapo shetani anakufinyalia, utakuwa huru. Hallelujah. Shall we stand up and pray? Look upon God. Can you lift up your hand? Take time to pray. Take time kumsifu Mungu. Mwambie niko hapa na wewe. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. God help us. God help us. Lift up your hand and tell God, here I am.
Here I am. I need your presence. I need your goodness. I need you to touch me. I need you to touch my weaknesses. This time round, nina breakthrough. This time round, nina breakthrough. Naliitia jina, jina la Yesu, jina lililo na nguvu, jina ambalo linashinda majina mengine yote. Jina hili litakuweka uhuru hata siku ya leo. Jina la Yesu ni ngome imara, watawa salama. Jina hilo ni ngome imara,
Wenye haki ulikimbilia wakawa.
Ukimbilia wakawa salama.
Jina la Yesu,
Jina la Yesu
ni ngome imara, wenye haki
wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
kimbilia wakawa salama. Natangaza mwaka huu, usikimbilie binadamu, usikimbilie dhehebu fulani, usikimbie a particular prophet. Kimbilia Yesu, atakuachilia huru. Kimbilia Yesu, atakuponya. Kimbilia Yesu, atakutoa kwa umaskini. Kimbilia Yesu, atakutoa kutoka laana. Kimbilia Yesu, atakutoa katika hali ya dhambi. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Wenye haki ulikimbilia wakawa
Just sing, just sing this one.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama.
Aha, aha,
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu
Jina la Yesu
ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama.
ulikimbilia wakawa salama.
Jina la Yesu, jina la Yesu
Oh,
aha.
ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
Baba,
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
Can help us. Now listen to me now. I want you to make up your mind ya kwamba umechoka kukaa katika hali hiyo. Wataka uondoke kwa hali hiyo ambayo imekufinya. Wataka kwenda breakthrough kwa vipingizi vyote ambavyo imekusingizia katika hali ya maombi na katika hali ya sifa. Wasema siku ya leo utajitolea kutafuta uso wa Mungu, utajitolea katika sifa, utajitolea katika maombi mpaka Yesu arudi chini ili asikie maombi yako, nawe utapata upenyo katika kila mahali ambapo uko. Lift up your hand and lift up your voice if you want to say a prayer. I can pray for you today because nobody else will be able to make you have a breakthrough except Jesus. He is the only one who can help you to make a great breakthrough. Lift up your hand if you want to please prayer. Our Father, we want to thank you. Oh, you know us. Oh, you know where the enemy has been hitting us. Oh, you understand our weaknesses. You understand our weaknesses, oh God. You understand this spirit of limitation that has been tying me time and again. The spirit of fornication, the spirit of adultery, the spirit of sicknesses, the spirit of bad health, the spirit of my business not continuing on, the spirit that limits me in finances. This year, 2023, I pray, oh God, break this limitation.
Break this limitation. Break this limitation that has been limiting your people from breakthrough, that has been limiting your people from going over.
Asifiwe Bwana Yesu.
Tumsifu Bwana, tumsifu Bwana Yesu,
Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana Yesu.
Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana Yesu, asifiwe.
Oh, asifiwe Bwana Yesu.
Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah,